Thank you, Mr. Speaker, and all the backbenchers. Omosh Jakababa, 1 hour. Kitu ya kwanza nimevaa suti. Nimevaa vizuri kushinda Rigathi Gachagua. Point number 1. When Omosh Jakababa, unanisikia vizuri? Nitaenda kwa mada direct. Mimi na Mandago tuko class moja. Mimi Omosh Jakababa 1 hour nilipigwa cash bill bond ya 1 million. 1 million. Mimi Omosh sina hata baskeli. Nimepigwa cash bill bond 100,000. Cash bill 500,000. Niko na nini? Mandago ako na gari, ako na kila kitu. Omosh hana hata baskeli. Ati cash bill yangu na Mandago ni moja. Ay, no. No. Hiyo maneno nilisikia nilikuwa kwa nyumba yangu. Nikaenda maandamano uchi kwa nyumba yangu. Bwana, Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Mandago amekula pesa. Sio amekula pesa. Omosh alisema ukweli. Saa hii ukisema ukweli 500,000. Ukikula pesa 500,000. Ukiiba kuku 500,000. Ukiiba mayai 500,000. Ukipatikana Nairobi unatembea mguu tupu bila kiatu 500,000. Serikali ya nimetenga nita. Serikali nita. Nitafanyia nita. Na wale wote mlikuwa natarajia serikali itawafanyia kazi, ngo, hakuna kitu mnapata. Viti zote yenye William Samoei Ruto hakusema hizo ndio atafanya. Ukitarajia kuna kazi atafanya, ngo zi. William Samoei Ruto hakusema kuna hasla, mlipewa hasla. Tukakataa kulipa. Akakuja na style nyingine. Finya macho 7,000. Tukagundua. Tukagundua. Ikaenda. Bwana, wa Kenya sio wajinga. Na saa hii naona ati serikali ya Azimio na serikali ya Kenya Kwanza wanaongea, na William Samoei Ruto ametupima akili. Raila Amolo Odinga ametoa team strong. Na Ruto, kusema tu kweli, kama unataka kujua huyu Ruto anadharau Raila Amolo Odinga, ona squad yenye Ruto amepea Raila Amolo Odinga. Squad tu, squad. Raila ametoa squad yake full. Ruto ametoa sample ya watu, sample ya watu, sample. Ati Opiyo Wandayi amekaa chini na Kimani Ichung'wah. Kalonzo Musyoka amekaa chini na Kimani Ichung'wah. Amekaa chini. Huyu mwenda wazimu wa Mombasa anaitwa nani? Omar. Angalia hizi vitu. Hata kama wako kwa meza wanaongea nini? Kalonzo amekaa kwa siasa miaka ngapi? Kimani Ichung'wah amekaa kwa siasa miaka ngapi? Bwana, kuna vitu zingine sisi hatutakubali. Ni kama kuzaa mtoto, kama umezaa mtoto, unajua ukitaka kujua mtoto yako atakuwa mtu mzuri wakati umemzaa. Mtoto ukimzaa anakunja, huwa anakunja mkono. Akizaliwa anakunja mkono. Ukizaa mtoto hana mkono yake, ameweka mkono hivi. Nyonga huyu mtoto. Usikubali akuwe mkubwa. Nyonga. Mtoto akizaliwa anakunja mkono. Na kuna watu wengine hapo wanatusumbua. Walizaa mkono ikiwa hivi. Sasa hivi nimekuwa nyumbani huko kwetu Siaya. Gorogoro moja ni shilingi 8. Gorogoro moja ni shilingi 8. Na serikali ya UDA inafanya hesabu. Oh, Mungu alitoka Mount Kenya akaenda Kisumu. Bas. Tunaleta malori huko. Nilienda Homa Bay, nikaenda Siaya, nikaenda Migori, nikaenda Kisumu. Niliambia mama mwenye atauza mahindi atajua Omosh 1 hour ni nani. Watajua mimi ni nani.
Hatutakuwa tunabisana, hatutakuwa tunabisana, hatutakuwa tunabisana na biashara moja kila siku. Saa hii tunaambiwa tunakata 30%, 30%, 30%. Na nilipigia William Samoei hesabu mzuri. Hatujakataa kulipa 30%, lakini sisi kama watu wa Kenya maisha iko juu. Hii noti ya 1000 toa. William, toa noti ya 1000. Leta noti ya 700, kata 30 yako, kata 30%. Tumekubali. Hatutaki noti ya 7000, 1000. Tunataka gharama irudi chini. Leta noti ya 700. Na unasikia mtu anasema ati mimi nafanya kwa mjengo, nitakatwa 30% wapi? Wewe ni mjinga. Ati mimi nafanya mjengo nitakatwa wapi? Piga hesabu, unanunua unga utakatwa, unanunua kibriti utakatwa, unanunua chumvi yemi kitamu omoso kitamu mama yangu anizae sijaona chumvi ikipanda from 10 bob hadi 45. Ruto ameongeza 35%. Hiyo ni 35%. Ati saa hii ukuwa na rasta, wewe rasta chunga. Saa hii ukuwa na rasta 6000. Weka 6000, Ruto atakujia. 6000 kama kuna rasta Kenya. Ruto anataka kuweka rasta anachukua 6000 ama akunyoe. Na bado na jana nimeshangaa nikuwa mahali. Unajua mimi siku hizi siangalii news na huwa na watch cartoon, siangalia TV mimi. Na watch cartoon. Ati senator ati tuchange katiba, ati William Samoei Ruto afanye 50 years. Mimi kama Omosh nipewe pesa yangu nihame Kenya. Niko tayari. Niko tayari kuhama Kenya. Niko tayari. Mahali nitaenda msiniulize. Mimi nitahama. Nikimalizia naongea 1 hour. Nimekaa kama sija, naongea 1 hour. Ya mwisho nikimalizia. Baba Raila Amolo Odinga. Tukienda maandamano, watu wetu wanauawa, wanapigwa risasi hovyo hovyo. Sasa tunaenda maandamano ya nyumba. Fanya maandamano kwa nyumba yako. Tunaenda maandamano lakini tunafanya maandamano ndani ya nyumba. Na ukitoka nje utatuambia kwa nini Raila Amolo Odinga amesema tufanye maandamano kwa nyumba na wewe uko nje. Tukienda maandamano hakuna kwenda kazi, baba amesema. Na Raila akisema hakuna kazi, hakuna kazi. Baba sema hakuna kazi na wewe unaenda kazi. Utatuambia kwa nini Raila Odinga amesema hakuna kwenda kazi. Wewe funika mdomo. Na unaenda kazi. Wakenya wako na stress. Sasa hiyo unatembea unapata tu mtu amekaa kwa barabara, amekaa tu kwa barabara. Hey. Watu wako hivi. Watu wako na stress, mzee funga mdomo. Tumechoka serikali ya William Samoei Ruto. Kutengewa. Nitatenga. Nimetenga. 2020, 2019, 2022, 2021. William Samoei alikuwa akikuja Jacaranda nimewacha 50 million. Akienda Kitale nimewacha 50 million. Na kweli sio hata anawacha ya ukweli. Saa hii ati amewacha 500, siku hizi sio 1 million 500,000. Nitawaletea. Piga simu ati ile mheshimiwa, ile pesa ulisema unatuletea nini? Nani huyo? Mjinga kabisa. Mjinga kabisa. Deni yako wakati wa campaign kila mtu Ruto aliwapea pesa. Mulisema si uchawi, ni maombi. Kila mtu acheze kwa mlango yao. Sisi kama watu wa Azimio wenye tulipigia Raila Amolo Odinga kura, mimi Omosh nikiamuka asubuhi kwa mlango yetu nacheza tu hapo. Nikiamuka asubuhi kwa mlango yetu nacheza hapo. Siendi kucheza kwa mlango ya mtu mwingine. Na kama ni mbaya, kama wewe ni mtu mkiendelea kudharau Raila Amolo Odinga, watu wa UDA, mkidharau kudharau president yangu mwenye nilipigia kura Raila Amolo Odinga, kama wewe ni mtu wa UDA, kama wewe ni mtu wa UDA, Ndika duka yako UDA. Ndika nguo yako UDA. Tukutane. Tukutane. Kama wewe ni mtu wa UDA, nunua vitu kwa duka yenu. Kama wewe ni watu wa Azimio, na sisi tuko wengi. Sisi tuko wengi. Sio kila mtu, fungua biashara yako. Fungua biashara yako. Ukiona mtu amevaa nguo ya yellow, toka hapo nani? Toka hapo. Anasema ati hiyo nguo ni Brazil. Ona we, kaa hivi. Ona venye wamekonda, ona. Nikisema mnasema tu huyu jamaa alikuwa amenona wakati alikuwa Azimio. Na bado utakonda bako ubai kama Ria bado. Hao ndio walisema si uchawi. Ni maombi. Kuleni maombi yenu. Kula maombi na ushibe na maombi. Sisi tukule uchawi yetu. Bwana kuja. Bwana mimi kama